Na pia kuandaa wengine kwa sababu ya ufalme wa Mungu unaokuja hivi karibuni. Kwa hivyo kwa wale ambao ni wageni, kwa majina ni Boniface Mnene na niko na vilevile familia, niko na mtoto ambaye anaitwa Jaden Mhubiri. Hivyo huyo ni mhubiri, jina lake hilo, na mama yake wako pale nyuma. Kwa hivyo mama yake ataweza kusimama apate kuwasalimu.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa majina ni Linet wa Boniface. Mbarikiwe.
Asante. Kwa hivyo huyo ndiye mke wangu. Ningependa tuweze kuingia katika somo la siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo tuko na ubatizo. Ni siku ambayo tuko na ubatizo. Na kabla sijaweza kuingia katika somo, ningeomba kwanza tuweze kuomba ili tuweze kuingia katika somo la leo kwa dakika chache. Tunaomba. Baba wa milele, Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru. Asante kwa vile ambavyo uko pamoja nasi, unaendelea kutulinda na kutuhifadhi. Yesu, tunakushukuru kwa vile ambavyo pia unaendelea kuwa kati yetu kama ulivyosema ya kuwa mahali wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lako, wewe mwenyewe utakuwa katikati yao. Tunasema ni asante pia Kristo kwa vile ambavyo umejumuika nasi katika ibada ya siku ya leo. Dhambi na makosa katusamee, katuandae kwa ajili ya ufalme wako unaokuja hivi karibuni. Tuingiapo katika somo la leo, kaweze kuwa mwalimu na tena kiongozi wetu, kaweze kuzungumza nasi, kaweze kuzungumza katikati yetu, katuandae kwa ajili ya ufalme wako unaokuja hivi karibuni. Tunaomba kwa machache tukiamini ya kwamba umesikia ombi letu katika jina lako Kristo Bwana wetu, tunaomba kwa imani. Amina. Wapendwa, tunaishi katika siku ambazo ni siku za mwisho, na hivi karibuni historia ya ulimwengu inakuja kufungwa, na kabla historia ya ulimwengu haijakuja kufungwa, lazima Mungu akaweze kuwa na watu ambao wataweza kumwakilisha yeye. Ningeomba msomaji tuweze kupata somo katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wake ni wa 9. Ni andiko ambalo tumelizoea, lakini naomba tukaweze kulielewa vizuri, maana kabla Yesu hajarudi na kabla historia ya ulimwengu haijaweza kufungwa, lazima Mungu aweze kuwa na watu wake, na kusudi la watu wake ni kumwakilisha. Na ndio maana tunaishi katika kipindi ambacho tunahitajika tuweze kujiandaa kwa sababu ya kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahitajika tuweze kufanya kitu ambacho kinaitwa uwisho na matengenezo katika tabia zetu. Kitabu cha Hesabu 23, nisomee mstari wake ni wa 9. Biblia inasemaje?
Kutoka kilele cha majabali namuona.
Kwa hivyo huyo ni Musa anasema kutoka katika kilele cha majabali namuona. Kwanza anaona mtu mmoja. La kusoma tusikie mwalimu.
Na kutoka mlimani namtazama.
Na kutoka katika mlimani namtazama. Soma.
Angalia, ni watu wakao peke yao.
Aha. Kwa hivyo pointi ya kwamba ama pointi ya kwanza anasema kutoka katika kilele cha majabali namuona. Alafu anapoteremka anasema ni watu wakao peke yao. Sasa huyu ambaye alionekana na alikuwa na watu wakao peke yao ni nani? Ufunuo 14, nipe mstari wake ni wa kwanza. Maana kabla Yesu hajarudi mara ya pili, lazima watu wa Mungu wakaweze kudhihirisha tabia yake, lazima wakaweze kuwa sawa na Kristo aliyeonekana pamoja na watu. Kwa hivyo Yesu alionekana na pia alionekana akiwa na watu. Ufunuo 14 msomaji, mstari wake ni wa kwanza. Pia Yohana alimuona pamoja na watu. Inasemaje mwalimu?
Kisha nikaona, natazama huyo mwanakondoo
Aha. Nini? Akaona kwanza huyo mwanakondoo, alafu
amesimama juu ya mlima Sayuni,
alikuwa amesimama juu ya mlima Sayuni, Aha.
na watu 144,000 pamoja naye.
Hapo ungesimamia hapo. Kwa hivyo wa kwanza anayeonekana ni mwanakondoo ama ni Yesu anayeonekana. Alafu kuna kikundi kingine ambacho ni watu. Kwa hivyo Yesu ako na watu wake, na watu wa Yesu lazima waweze kufunua tabia yake. Ndio maana maandiko yanasema kutoka katika kilele cha majabali namuona, tazama ni watu wakao peke yao, wala hawataweza kuhesabiwa pamoja na mataifa. Hicho ni kitabu cha Hesabu 23 mstari wake ni wa 9. Kwa hivyo lazima watu wa Mungu wakaweze kuwa na tabia za kipekee, Lazima watu wa Mungu wakaweza kuwa na tabia ambazo ni tabia za kipekee. Na kwa sababu siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na ubatizo, ningeomba msomaji nisomee kitabu cha Warumi 12, nipe mstari wake ni wa pili. Warumi 12, anzia mstari wake ni wa pili. Warumi 12 mstari wake ni wa pili. Maandiko matakatifu yanasemaje?
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Aha. Kwa hivyo watu ambao sasa ni wa Yesu ama wana ambao ni wa Yesu, watu ambao wako pamoja na Yesu, watu ambao wamekubali Kristo katika maisha yao na wakaweza kukubali ya kwamba wao ni watu wakao peke yao. Maandiko yanasema wasifuatishe namna ya dunia hii. Malizia andiko mwalimu.
bali mgeuzwe
Bali lazima waweze kuwa ni watu ambao tayari wamegeuzwa
kwa kufanywa upya nia zenu,
kwa kufanywa upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema
wapate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
na ya kumpendeza na ukamilifu.
Aha. Safi. Hata ungesimamia pale. Kwa hivyo lazima watu ambao ni wa Yesu, lazima watu ambao wamekubali Kristo katika maisha yao wasiwe watu ambao ni wakufuatisha namna ya dunia hii. Maandiko yanasema bali waweze kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zao. Kwa nini watu wa Mungu wanaambiwa waweze kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zao? Msomaji, nipe katika kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo wapendwa, tumeitwa ili kwamba tuwe watu wa kipekee, tuwe watu wakao peke yao, tuwe watu ambao ni wa kuachana na anasa za kidunia. Ndio maana tunakuja kuangalia kwamba pia wale ambao wanahitajika waweze kubatizwa lazima kwanza waweze kuachana na anasa zao za kidunia, maana pale kubatizo ni maji tu, lakini kile ambacho kinabadilisha tabia ni kwanza ukubali Kristo katika maisha yako na katika fikra zako akaweze kubadilisha upya. Maandiko yanasemaje mwalimu?
Mtu na atuhesabu hivi
Maandiko yanasema heri ama hebu watu waweze kutuhesabu hivi
kuwa tu watumishi wa Kristo
kuwa tu watumishi wa Kristo. Kwa hivyo watu wa Kristo ni watumishi wa Kristo. Ndio maana maandiko yanasema hebu watu waweze kutuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo. Sasa swali ambalo nafaa kujiuliza ni je, unapokuwa mahali popote ambapo unaishi, je, watu wanakuhesabu ukiwa mtu aina gani? Mimi watu wananihesabu nikiwa mtu aina gani? Wewe watu wanakuona ukiwa mtu aina gani? Maana maandiko yanasema watu walio wa Kristo wanafaa kuhesabiwa ya kwamba wao ni watumishi wa Kristo. Endelea kusoma tusikie mwalimu.
na mawakili wa siri za Mungu.
Na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanahitajika waweze kuhesabiwa ya kwamba wao ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Ndio maana Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 15. Biblia inasemaje? Timotheo wa kwanza, nipe 2 msomaji, mstari wake ni wa 15. Inasemaje?
2:13 nasema, walakini ataokolewa kwa uzazi wake.
Inasema walakini wa pili, samani, wa pili 2 mstari wake ni wa 15. Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa 15 inasema jitahidi 2:15 hapo inasema
2 wa pili inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
aha. Kwa hivyo watumishi wa Kristo nao ni watu ambao wanajitahidi kujionyesha kuwa wamekubaliwa na Mungu, alafu
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
asiye mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Malizia andiko mwalimu.
ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hivyo watumishi wa Mungu ni watu ambao wanajitahidi kujionyesha ya kwamba wamekubaliwa na Mungu na mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Kwa hivyo wapendwa, tunaishi pia katika kipindi ambacho tunahitajika tuweze kujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu. Kwa hivyo ni pia sabato ya leo unaweza kujiuliza, je, kutoka katika kipindi ambacho uliweza kukubali ujumbe wa matengenezo ukaweza kurudi katika misingi ambayo tunahimizwa siku zote tuweze kurudi katika misingi hiyo, je, umekubaliwa na Mungu? Maana watu ambao watakaoingia katika mji mtakatifu lazima waweze kuwa ni watu ambao wamekubaliwa na Mungu. Msomaji kitabu cha Zaburi 15, nipe mstari wake ni wa kwanza. Watu ambao wataweza kuingia katika mji mtakatifu lazima waweze kuwa ni watu ambao wamekubaliwa na Mungu katika tabia zao walimdhihirisha Kristo. Maandiko yanasemaje msomaji?
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Aha. Sasa maandiko yanauliza ni nani atakayekaa katika hema ya Mungu? Soma.
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Safi.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Ni mtu aendaye katika ukamilifu na kutenda haki,
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake,
asemaye kweli kwa moyo wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
asiyezingizia kwa ulimi wake,
wala hakumtenda mwenziwe mabaya.
wala hakutenda mwenziwe mabaya. Hata ungesimamia pale. Kwa hivyo watu watakaoingia katika mji mtakatifu lazima wadhihirishe tabia ya Kristo kikamilifu. Pia wale ambao wanabatizwa lazima waweze kuwa ni watu ambao wanafunua tabia ya Kristo kikamilifu. Ndio maana Ufunuo 4, msomaji, nipe Ufunuo 14 mstari wake ni wa 4, Biblia inasemaje? Kwa hivyo wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho sote tunahitajika tuweze kudhihirisha tabia ya Mungu kikamilifu, maana Yesu anarudi mara ya pili hivi karibuni. Vile vile mlango wa rehema unakuja kufungwa, na kabla mlango wa rehema hujakuja kufungwa, tunafaa kujiuliza, je, mlango wa rehema unapokuja kufungwa, baada ya mlango wa rehema kufungwa, Yesu vile vile anakuja mara ya pili, utakuwa upande gani? Lazima tuweze kufanya uwisho na matengenezo katika tabia zetu, tuweze kumdhihirisha Kristo kikamilifu. Ufunuo 14, msomaji, nipe mstari wake ni wa 4. Inasemaje?
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake,
Sasa hawa watu ambao walionekana pamoja na Yesu, maandiko yanasema ni watu ambao hawajatiwa unajisi pamoja na wanawake. Endelea kusoma tusikie.
kwa maana ni bikira.
Kwa sababu hawa watu ni bikira, alafu
Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako.
na hao ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Kwa hivyo watu ambao Yesu Kristo anakujia mara ya pili ni watu ambao wanamfuata kila aendako. Maanake ni watu ambao wamekubali Kristo katika maisha yao, wameweza kufunua Kristo katika maisha yao, na vile vile wakaweza kufuata nyayo za Kristo, wakaweza kufuata nyayo za Kristo. Kwani Kristo amehimizaje katika neno lake? Petro wa kwanza, msomaji, nipe 3 mstari wake ni wa 20. Petro wa kwanza 3 mstari wake ni wa 20. Sasa kusudi la ubatizo ni gani? Maana ya ubatizo ni gani? Na kwa nini watu wote ambao wataweza kuingia mbinguni wawe wamebatizwa? Ni lazima wawe wamebatizwa. Maandiko yanasemaje, msomaji? Petro wa kwanza 3, nipe mstari wake ni 20. Inasemaje?
Watu wasiotii hapo zamani,
Watu wasiotii hapo zamani,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, siku za Nuhu,
siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa,
safina ilipokuwa ikitengenezwa.
ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji.
Aha, aha, safi. Oh, kwa hivyo tunaambiwa katika kipindi cha Nuhu, Nuhu alionekana kuwa ni mtu mwaminifu na mtu mwelekevu. Alionekana kuwa ni mtu ambaye alijitahidi kujionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu, na ndio maana yeye aliokolewa pamoja na familia yake waliokuwa na imani ama waliokubaliana na imani ambayo ilikuwa na huyo mzee ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Maandiko yanasemaje mwalimu? Endelea.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo
Sasa tunaambiwa mfano wa mambo hayo ni ubatizo. Endelea kusoma.
unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu.
Aha. Safi. Aha. Oh, kwa hivyo tunaambia kwamba mfano wa mambo ambayo yataweza kutuokoa katika kipindi hiki ni ubatizo. Kwa hivyo ubatizo ndio utakaookoa pia watu ambao wako pamoja na Yesu katika kipindi hiki. Na mfano wa mambo hayo tunaambia kwamba ni kuachana na uchafu na vile vile kuwa na dhamira safi kama Nuhu aliyokuwa nayo, kama ile ambayo Nuhu alikuwa nayo. Malizia andiko mwalimu, inasemaje?
Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo,
Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo,
naye yupo mkono wa kuume wa Mungu,
naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni.
amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi za nguvu zikiisha kutiishwa chini yake.
Hatungesimamia hapo. Kwa hivyo pia tunapelekwa kwa kifo cha Yesu Kristo. Tunakuja kuangalia ubatizo unahusianaje na kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo, na pia ubatizo unahusianaje na kuokolewa kwa watu wa Mungu ambao wataweza kuokolewa katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha mwisho. Msomaji kwanza kitabu cha Warumi 6, nipe mstari wake ni wa pili. Warumi 6 mstari wake ni wa pili. Je, ubatizo unahusianaje na kifo na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo?
Warumi 6, nipe mstari wake ni wa pili. Nasema aha,
Hasha, sisi tulioifia dhambi
anzia mstari wa kwanza nitaweka vizuri. Nasema
tuseme nini basi?
maandiko yanauliza tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Sasa maandiko yanauliza tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuongezeka. Endelea.
Hasha, sisi tulioifia dhambi
Aha. Kwa hivyo tunaambiwa hapana, sisi ambao tulioifia dhambi
tutaishiji tena katika dhambi?
tunawezaje tena kuishi katika dhambi? Kwa hivyo watu ambao wamekufia dhambi, maandiko yanauliza ni vipi ambavyo wataendelea tena kutenda dhambi? Endelea kusoma tusikie mwalimu.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Oh, kwa hivyo kubatizwa katika Kristo ama kubatizwa ni kubatizwa katika mauti ya Kristo, ni kumaanisha ama ni kudhihirisha ya kwamba umekubali kufia dhambi kama Kristo alivyokufa kwa sababu yetu, ili kwamba tuweze kuokolewa. Maandiko yanasema ya kwamba wote ambao wamefia dhambi wanawezaje tena kuishi katika dhambi? Endelea kusoma tusikie mwalimu.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Basi tulizikwa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo. Kwa hivyo ubatizo ni kumaanisha mazishi, kuzikwa na kufufuliwa pamoja na Kristo. Malizia andiko msomaji.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Katika mauti yake. Safi. Aha. Oh, kwa hivyo maana ya ubatizo ni watu waweze kuenenda katika upya wa uzima. Maana ya ubatizo ni waumini wale ambao wamebatizwa, wamekufa na kufufuliwa kwa njia ya kubatizwa na vile vile kufufuka pamoja na Yesu Kristo, ni ili kwamba waweze kuenenda kwa upya wa uzima. Ni kudhihirisha ya kwamba ama ni kufunua ya kwamba wao wamekubali Kristo katika maisha yao na wamekubali kumfuata Kristo kama maandiko yalivyosema ya kwamba hawa ndio wamfuatao mwana kondoo, kama hawa ndio wamfuatao mwana kondoo, hawa ndio wamfuatao Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 4 inasema hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Kwa hivyo maana ya ubatizo ni kusema ya kwamba umeamua kufa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Sasa msomaji, msomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2, nipe mstari wake ni wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 6. Kwa hivyo maana ya ubatizo ni kusema, ni kufunua ya kwamba ama ni kukiri ya kwamba umekubali kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Maandiko yanasemaje msomaji?
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
Kwa hivyo maandiko yanatuambia yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani ya Yesu Kristo
imempasa kuenenda mwenyewe mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
kama Oh, kwa hivyo pia watu wa Mungu wameitwa kufuata nyayo za Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba wote wanaosema ya kwamba wako ndani ya Yesu Kristo lazima waweze kuenenda kama vile yeye alivyoenenda. Lazima waweze kufuata taratibu za Yesu Kristo. Lazima waweze kufunua tabia ya Yesu Kristo. Ndio maana Wakorintho wa pili, msomaji nipe 3 mstari wake ni wa 2. Watu wa Mungu lazima waweze kufunua tabia ya Yesu Kristo kikamilifu. Na ndio maana maandiko yanasema tumewekwa kuwa kama barua inayopaswa kusomwa na watu wote. Wakorintho wa pili 3, nipe mstari wake ni wa 2. Inasemaje?
Ninyi ndinyi barua yetu
Maandiko yanasema sasa sisi ndiyo barua, ninyi ndiyo barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu.
iliyoandikwa moyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Oh, kwa hivyo watu ambao wamezaliwa upya ndani ya Yesu Kristo, maandiko yanasema ya kwamba wao ni barua inayofaa kusomwa na watu wote. Ndio maana pia tunakuja kuangalia kwamba katika ubatizo ama wakati ambapo mtu anazamishwa na tena kuinuliwa kutoka katika maji, inadhihirisha ya kwamba yeye ama inafunua ya kwamba yeye amekubali Kristo, alikuwa amekubali Kristo katika maisha yake na amekubali kudhihirisha mbele ya watu ya kwamba yeye amekubali Yesu katika maisha yake na atakuwa barua ambayo itaweza kumfunua Kristo katika maisha yake yote mpaka Yesu anaporudi mara ya pili. Leo kusoma tusikie msomaji.
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu,
Ehe. Safi. Tulie katibu.
iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Ehe. Safi. Endelea. Aha. Hatungesimamia pale. Kwa hivyo tunaambia kwamba sisi ni barua. Sisi ni barua ambayo imewekwa duniani. Yesu Kristo ametuweka duniani ili kwamba tuweze kufunua tabia yake. Kwa hivyo wapendwa, tumeitwa kufunua tabia ambayo ni tabia ya Yesu Kristo. Sasa tuliambiwa kwamba lazima tuweze kufuata nyayo za Yesu Kristo, lazima tuweze kufuata nyayo za Yesu Kristo. Kwani Yesu nyayo zake zilikuwa ni nyayo gani? Ni jambo gani ambalo Yesu vile vile alituwekea kielelezo ya vile ambavyo tunafaa kufuata? Tuanzie msomaji bali kitabu cha Mathayo 3, anzia mstari wake ni wa pili. Mathayo 3 mstari wake ni wa pili. Maana katika kila kizazi lazima Mungu akuwe na watu ambao ni barua, watu ambao ni wa kumwakilisha, watu ambao ni wa kufunua tabia yake. Maandiko yanasemaje? Kitabu cha Mathayo 3, nipe mstari wake ni wa pili. Inasema aha.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa hivyo kuliondokea mtu ambaye alikuwa anaitwa Yohana, ambaye Mungu aliweza kumsimamisha katika kipindi fulani kwa sababu ya kuandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Yesu, ama kwa sababu ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Kwa hivyo maandiko yanasema akaja akifundisha watu ya kwamba waweze kutubu kwa sababu kuna yule ambaye anakuja nyuma yake. Na kusoma tusikie msomaji.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani,
Safi. Nini? Safi.
itengenezeni njia ya Bwana,
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Aha. Safi. Endelea. Hatungesimamia pale. Kwa hivyo huyo ni mmoja ambaye Mungu aliweza kumuinua katika kipindi fulani kwa sababu ya kuwa barua na kwa sababu ya kufunua tabia yake. Vile vile ambavyo tumeweza kuangalia kwamba kabla Yesu hajarudi mara ya pili, na wakati ambapo Yesu vile vile yuko mbinguni, lazima akaweze kuwa na watu wakao peke yao, lazima akaweze kuwa na kikundi ambacho ni watu watakaofunua tabia yake, watu ambao wataweza kufunua mapenzi yake, watu watakaokuwa na ujumbe wa kuita watu kutubu na kufanya matengenezo, kwa sababu Yesu Kristo anarudi mara ya pili. Na tunaambia kwamba alikuwa na mavazi yake ambayo ilikuwa ni singa ngamia, na vile vile Yohana alikuwa na chakula chake ambacho Roho Nabii inasema ya kwamba ni chakula kilichokuwa chakula cha kipekee, ni chakula ambacho kilikuwa chakula cha kipekee kwa watu waliokuwepo katika kizazi kile. Na ndio maana Yesu anatuonya hivi, Mathayo 21 msomaji, mstari wake ni wa 34. Kwa hivyo watu ambao vile vile wanaishi kipindi cha mwisho duniani, ambao ni sisi, lazima tuweze kujua kwamba sisi ni barua, sisi ni barua na tumewekwa ili kwamba tuweze kufunua tabia halisi ya Yesu Kristo. Maandiko yanasemaje msomaji?
Wakati wa matunda ulipokuwa
21 verses number 34 inasema Luka 21:34.
Matthew.
Basi jiangalieni. 21 verse 34 inasema aha, aha.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi
Kwa hivyo Yesu naye anatuambia kwamba jiangalieni mioyo yetu, ama tuweze kujiangalia mioyo yetu isije ikalemewa na ulafi, alafu na ulevi
na ulevi na masumbufu ya maisha haya,
na masumbufu ya maisha haya
siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
kama Oh, kwa hivyo pia watu ambao wanaishi katika kipindi cha mwisho duniani wanaambiwa lazima waweze kuangalia mioyo yao isije ikalemewa na ulevi na ulafi katika ulaji wao. Lazima waweze kufanya matengenezo pia katika ulaji wao na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa hivyo wapendwa, tunahitajika tuweze kufanya kitu ambacho kinaitwa matengenezo. Lazima tuweze kufanya matengenezo katika afya zetu, vile ambavyo tunavalia, vile ambavyo tunakula, vile ambavyo tunakunywa. Lazima tuweze kujua kwamba Mungu ametuweka kama barua. Kitabu ambacho kinaitwa Healthful Living, HL page 118, paragraph HL page 118, nadhani ni paragraph 1. Nasemaje? Healthful Living HL page 118 paragraph 1. Lazima tuweze kujua katika ulaji wetu, lazima tuweze kumfunua Our ndiyo inasema our words, yani maneno yetu, alafu na kila tendo ambalo tunafanya, yani matendo yetu.
Our words, our words, our actions,
Soma.
and our dress are daily living preachers.
Aha. Oh, kwa hivyo pia tunaambiwa pia mavazi yetu, our words, maneno ambayo tunatamka, matendo yetu na mavazi yetu ni wahubiri wa kila siku. Soma.
Gathering with Christ or scattering abroad.
Oh, kwa hivyo pia kupitia maneno ambayo tunazungumza kila siku tunaweza kusanya watu kuwaleta kwa Kristo kupitia matendo yetu, kupitia kila tendo ambalo tunalifanya hapa duniani tunaweza kusanya watu kuwaleta kwa Kristo. Kupitia vile ambavyo tunavalia tunaweza kusanya watu kuwaleta kwa Kristo. Endelea kusoma tusikie msomaji.
This is no trivial matter.
Safi.
Turn away from the fashion plates and study the human organization.
Aha. Aha.
Christians should not take.
Kuna point umepita, or scattering abroad, vitu kama hiyo.
Hiyo ilikuwa ni ya, nilikuwa nimefika hadi paragraph 3. Okay. Nirudie paragraph 1. Our words, our actions, and our dresses are daily living preachers, gathering with Christ or scattering abroad.
Aha. Safi. Aha. Aha. Oh, kwa hivyo tunaweza kusanya kuleta watu kwa Kristo na tunaweza kutawanya watu kuondoa kwa Kristo kupitia usemi wetu, matendo yetu na uvaliaji wetu. Tunaweza kukusanya watu kuwaleta kwa Kristo ama tunaweza kuwatawanya. Lakini maandiko nasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Kumaanisha watu ambao ni wa kweli, watu ambao ni watumishi wa Kristo lazima waweze kufunua tabia ya Kristo halisi. Msomaji, kitabu cha Luka 11, nipe mstari wake ni wa 23. Luka 11 mstari wake ni wa 23. Kumaanisha watu wa Mungu lazima waweze kukusanya pamoja na Kristo, lazima waweze kukusanya kuleta watu kwa Kristo, lazima kupitia misemo yao, kupitia utendaji wao na kupitia vile ambavyo wanavalia waweze kuandaa watu kuwaleta kwa Kristo na kuonyesha kwamba Yesu Kristo anarudi mara ya pili, na vile vile waweze kufunua ya kwamba wao ni watumishi wa Kristo. Maandiko yanasemaje?
Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu,
Yesu anasema mtu ambaye hayuko pamoja nami yu kinyume changu, alafu
na mtu asiyekusanya pamoja nami utawanya.
na mtu asiyekusanya pamoja nami utawanya. Kwa hivyo wapendwa, hatujaitwa ili kwamba tuweze kutawanya, bali tumeitwa ili kwamba tuweze kukusanya pamoja na Kristo, na kupitia tabia zetu, kupitia misemo yetu, kupitia mienendo yetu tunaweza kusanya kuleta watu kwa Kristo, na kupitia tabia zetu na misemo yetu na uvaliaji wetu tunaweza kuondoa watu kutoka kwa Kristo, kutoka kwa Kristo. Sasa maandiko akasema ni vizuri tuweze kufunua tabia ya Mungu halisi, tufunue tabia ya Mungu halisi. Kwa hivyo tumeweza kuangalia kwamba tukaona ya kwamba ubatizo ni kudhihirisha ya kwamba umekubali Kristo katika maisha yako na umekubali kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Msomaji, kitabu cha Wakolosai 2, nipe mstari wake ni wa 12. Wakolosai 2 mstari wake ni wa 12, ili kwamba tuweze kuangalia tena maana ya ubatizo ni gani. Maana Petro wa kwanza 3:20 ilituambia kwamba ubatizo ndio unaotuokoa katika kipindi hiki. Kwa hivyo tujue ya kwamba ubatizo, mada ya ubatizo ni mojawapo ya mada inayohusiana na wokovu wetu sisi tunaosubiri marejeo ya Yesu mara ya pili. Maandiko yanasemaje msomaji?
Mkazikwa pamoja naye pamoja, samahani.
Safi.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Aha. Kwa hivyo tunaambia kwamba tukazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Aha. Hatungesimamia pale. Kwa hivyo ubatizo ni mazishi, ni kuzikwa na kufufuliwa pamoja na Kristo, ni kuzikwa na kufufuliwa pamoja na Kristo. Ndio maana jina ubatizo linamaanisha kuzamisha, linamaanisha kuzamisha. Lakini katika kipindi ambacho tunaishi, watu wameondokea mafundisho ambayo ni ya kweli, watu wameondokea ubatizo ambao ni ubatizo wa kweli, na ubatizo ambao ni ubatizo wa kweli ama msingi moja ama fundisho ambalo ni fundisho la ubatizo pia ni mojawapo ya misingi ambayo mitume walikuwa wanaishikilia. Na maandiko yanasema Waefeso 2:20 ya kwamba tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii na Kristo Yesu akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa mitume walifundishaje kuhusiana na ubatizo? Msomaji, kitabu ni kile cha Efeso 4, nipe mstari wake ni wa 4. Waefeso 4 mstari wake ni wa 4. Kama ubatizo unamaanisha kufa na kufufuka pamoja na Kristo, na kama tena ubatizo ndio unaotuokoa sisi katika kipindi hiki ama katika siku hizi, je, kwani batizo ni ngapi? Maandiko yanasemaje?
Mwili mmoja,
Maandiko yanasema kwanza mwili ni ngapi?
mmoja.
Mwili ni mmoja. Na maandiko yanaposema mwili ni mmoja, je, yanamaanisha nini? Shikilia hapo msomaji wa Kolosai 1 mstari wake ni wa 18. Kwa hivyo mwili ni mmoja, mwili wa Kristo Sio miili miwili. Mwili wa Kristo ni mwili mmoja, sio miili miwili, ni mwili mmoja. Sasa mwili maana yake nini? Wakolosai 1:18 inasema,
Naye ndiye kichwa cha mwili,
kwa hivyo tunaambia kwamba Kristo ndiye kichwa cha mwili,
cha kanisa.
yaani cha kanisa. Kwa hivyo mwili maanake kanisa, mwili maanake kanisa. Kwa hivyo Efeso 4:4 inaposema mwili mmoja inamaanisha kanisa moja. Kwa hivyo kanisa la Mungu si makanisa mengi, sio madhehebu, bali ni kanisa moja. Kanisa gani? Watu wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo, kama kitabu cha Ufunuo 14:12 kinavyosema. Soma andiko msomaji, inasema.
Mwili mmoja
Kwa hivyo tunaambiwa kanisa ni moja ama mwili ni moja, na roho ni roho moja,
na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
la wito wenu.
Alafu Bwana wa Biblia ni Bwana mmoja, imani ya Biblia ni imani moja.
Bwana mmoja, imani moja,
Lakini katika siku ambazo tunaishi watu wameweza kujitengenezea imani zao kando na Biblia, kando na ile ambayo iko ndani ya Biblia. Na kusoma tusikie, ubatizo wa Biblia vile vile ni ubatizo mmoja.
ubatizo mmoja.
Sasa huo ubatizo mmoja ambao ni ubatizo ambao uko ndani ya Biblia, na maandiko yanasema ubatizo huo unadhihirisha kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Je, huo ubatizo ni ubatizo gani? Somaji, tuende katika kitabu ni kile cha Mathayo. Mathayo 3 anzia mstari wake na wa 17. Mathayo 3 anzia 13 ndio nzuri. Mathayo 3 mstari wake ni wa 13. Mathayo 3 anzia 13 inasema,
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya kwenda Jordani. Endelea.
kwa Yohana ili abatizwe.
Kwa Yohana ili kwamba aweze kubatizwa. Kwa hivyo Yesu alitoka Galilaya akaenda mpaka wapi? Jordan, ili abatizwe. Na maandiko alituambia kwamba lazima tuweze kufuata nyayo za Yesu Kristo. Kwa nini Yesu sasa abatizwe? Endelea kusoma tusikie msomaji.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Lakini Yohana akataka kumzuia. Soma andiko.
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Akisemaje? Oh, Yohana akamwambia, mimi Kristo nahitaji kubatizwa na wewe. Kwa nini?
nawe waja kwangu?
Nawe waja kwangu? Soma.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu
kubali hivi sasa,
akasema kubali hivi sasa.
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Oh, kwa hivyo ubatizo ni njia moja ya kutimiza haki yote. Ubatizo ni njia moja ya kutimiza haki yote. Na Efeso 4:4 imetuambia kwamba imani ni moja na ubatizo ni moja. Sasa huo ubatizo mmoja ambao pia Yesu Kristo ambaye mwana wa Mungu alibatizwa katika ubatizo huo ni ubatizo gani? Endelea kusoma tusikie msomaji. Soma.
Naye Yesu alipokwisha kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Aha. Safi. Aha.
Basi akamkubali.
Basi Yesu akamkubali. Yesu akakubali kubatizwa. Soma.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa. Sasa sikiza kwenye point. Maana ubatizo ni ubatizo mmoja. Na maana ya ubatizo ni kusema kufa ama ni kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, soma.
mara akapanda kutoka majini,
Hapana, mara akapanda kutoka kwa karai.
mara akapanda kutoka majini,
Hapana, mara akapanda kutoka kwa maji ya glasi.
mara akapanda kutoka majini,
Kumbe Yesu alipobatizwa alipanda kutoka wapi?
majini.
Alipanda kutoka majini. Alipanda kutoka majini, kumaanisha Kristo alikuwa ndani ya maji mengi. Ubatizo wa Biblia ambao ni ubatizo mmoja ni ubatizo wa maji mengi. Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Sasa leo ni wapi kumetoka na batizo za kusalimiwa na mchungaji unaambiwa umebatizwa? Ni wapi leo kumetoka na batizo za kwenda chini ya bendera? Ni wapi leo kumetoka na ubatizo wa maji ya karai? Ni wapi leo kumetoka na ubatizo wa kunyunyizia maji kwa kichwa, yani irrigation? Si kunyunyizia maji inaitwa irrigation. Aidha mimea hiyo inaitwa irrigation, si ubatizo. Ni wapi leo kumetoka na batizo za aina kama hiyo? Timotheo wa kwanza 4 mstari wake na wa kwanza inasemaje?
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Maandiko yanasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
kuna watu wengine ambao wataweza kujitenga na imani. Na imani ya Biblia tumeangalia kwamba ni imani moja, lakini maandiko yanasema kuna watu ambao wataweza kujitenga na imani. Endelea kusoma tusikie.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Na watu wataanza kusikiliza roho zindanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani.
Kwa hivyo siku za mwisho kutakuwa na mafundisho ya mashetani, na siku zote mafundisho ya mashetani yanaenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Kwani Mungu amesemaje kuhusiana na ubatizo? Yohana 3 msomaji, mstari wake ni 22 na 23. Yohana 3 22 na 23. Maandiko yanasemaje? Yohana 3 22 na 23. Inasemaje?
Baada ya hayo,
Maandiko yanasema baada ya hayo
Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka katika nchi ya Uyahudi.
akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Aha. Endelea kusoma.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Maandiko yanatuambia Yohana naye alikuwa anabatiza huko Ainoni
karibu na Salimu,
karibu na Salimu.
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Oho, kwa hivyo maandiko yanatuambia Yohana naye alikuwa anabatiza huko Ainoni kwa sababu huko Ainoni kulikuwa na maji ya karai. Bwana asifiwe.
Maji tele.
Eh? Kulikuwa na maji tele.
Maji tele.
Kwa hivyo Yohana alikuwa anabatiza katika mto huo wa Salimu kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi. Kwa hivyo ubatizo wa Biblia ni ubatizo wa maji mengi. Ndio maana maana ya jina ubatizo ni kusema kuzamisha, kuzamisha kabisa, ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo, ni kuzamisha kitu kinaishia kabisa, alafu tena unakinua. Hiyo ndio maana ya ubatizo, to immerse. Nadhani hiyo ndio inaweka maana ya ubatizo, ni kuimmerse, yani kuteremsha kitu kwa majini, kinazikwa kabisa, alafu tena kinainuliwa. Kwa hivyo ubatizo wa Biblia ni ubatizo wa maji mengi. Sasa tunauliza swali, watoto wanafaa kubatizwa? Watoto wanafaa kubatizwa? Mathayo 19 mstari wake ni wa 13. Mimi kabla sijaamini imani ya Sabato nilikuwa katika kanisa la Katoliki, na mapadri walikuwa wanahimiza watu sana sana akina mama pamoja na familia, wanaambiwa watoe 500 ili watoto wao wabatizwe. Sasa ubatizo wa watoto wadogo uko ndani ya Biblia ama hayo ni mafundisho ya mashetani? Msomaji 19 mstari wake ni wa 13, kitabu ni kile cha Mathayo. Inasemaje?
Ndipo akaletea watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao,
Yesu akaletewa watoto wadogo ili awabatize. Hapo Sabato. Yesu akaletewa watoto wadogo afanye nini?
aweke mikono yake juu yao
Aweke mikono yake juu yao, alafu na kuombea.
na kuwaombea.
Kwa hivyo watoto wadogo Yesu aliletewa aweke mikono yake juu yao na kuombea. Lakini leo maajabu, watu wamebadilisha Biblia, kuliko wapeleke watoto wadogo wawekewe mikono na kuombewa, wanawapeleka ili wabatizwe. Endelea kusoma tusikie msomaji.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Sasa wanafunzi wa Yesu wakajaribu kukemea watoto wadogo. Endelea kusoma.
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie.
wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Safi. Alafu
Akaweka mikono yake juu yao,
Yesu akaweka mikono yake juu yao.
akatoka huko.
Hapana, akasema alafu leteni makaraini wabatize.
Hapana, akatoka huko.
Kwa hivyo Yesu aliwawekea mikono alafu akatoka huko. Kwa hivyo watoto wadogo hawafai kubatizwa.
Akatoka huko.
Watoto wadogo hawafai kubatizwa. Kwa nini watoto wadogo hawafai kubatizwa? Marko 16 mstari wa 15. Na ni kwa nini? Kwa nini watoto wadogo hawafai kubatizwa? Marko 16 kwanza mstari wake na 15. Ndio tuingie hatua ya pili. Inasemaje msomaji? Marko 16 mstari wake na 15. Watoto wadogo hawafai kubatizwa. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kuamini, hawawezi kuamini. 16:15 inasema Yesu akawaambia,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
enendeni ulimwenguni mote
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
mukahubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Kwa hivyo maandiko nasema haaminie na kubatizwa. Kwa hivyo kile ambacho kinaanza kwanza ni kuamini. Baada ya kuamini unafanyaje? Unabatizwa. Maandiko nasema aaminie na kubatizwa atafanyaje?
ataokoka.
Ataokoka. Kwa hivyo ili uweze kuokolewa unafaa kuamini na kubatizwa.
Kubatizwa.
Lakini leo kwa sababu watu wamebadilisha Biblia, hata katika wokovu imekuwa ni shinda kuliko watu waamini na kubatizwa ndio waweze kuokolewa. Watu wanaambiwa rudia nyuma ya mchungaji ndio uokolewe. Ndio uokolewe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Naomba siku ya leo, naomba siku ya leo. Yaani wewe unakuwa rekonda ya nani? Unakuwa rekonda ya pastor kwa kurudia maneno yake nyuma yake. Maneno ya mchungaji nyuma yake. Lakini sio hivyo. Maandiko nasema unafaa kuamini alafu ubatizwe. Kwa hivyo mtoto mdogo hawezi kuamini. Na kwa sababu mtoto mdogo hawezi kuamini, ndio maana maandiko yanasema hafai kubatizwa, bali anafaa kuwekewa mikono na kuombewa. Anafaa kuwekewa mikono na kuombewa. Sasa je, watu ambao sasa wanabatizwa ni kitu gani ambacho Kristo anawahimiza kufanya? Msomaji, kitabu ni kile cha Mathayo 18 mstari wake ni wa kwanza. Mathayo 18 mstari wake ni wa kwanza. Mathayo 18 mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje msomaji?
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema,
Saa ile ile Yesu, wanafunzi wakamwendea Yesu akamwambia nini?
Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Sasa wanauliza ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Soma.
Akaita mtoto mmoja,
Yesu akaita mtoto mdogo mmoja,
akamweka katikati yao,
akamweka katikati yao, akasemaje?
akasema, Amin nawaambia,
Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto,
msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamwezi kuingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Yesu akaweka hoja, ama Yesu akaweka key, ama nini? Kitu tunaweza sema ufunguo. Akaweka ufunguo ambao sisi sote ambao tunahitaji kuingia katika ufalme wa mbinguni tunahitajika tuweze kuelewa. Yesu akasema msipoongoka na kuwa kama vitoto hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kiingereza inasema nini? Inasema converted.
Except you be converted.
Si ndio? Converted. Kwa hivyo kuongoka ni kubadilika, kuwa converted, kuwa sawa na Kristo, kubadilisha mienendo yako kuwa sawa na mienendo ya Kristo kama alivyohimiza katika neno lake. Kwa hivyo tusipobadilika na tabia zetu kuwa sawa na tabia za Kristo, hatuwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana Paulo alipoelewa na jambo hilo akasemaje, msomaji? Kitabu cha Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20. Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20. Kwa hivyo pia watu ambao wanabatizwa lazima wawe ni watu ambao wamekubali kuongoka, wamekubali kuwa converted, wamekubali kubadilisha mienendo yao, wamekubali kuachana na anasa za kidunia, wameamua kumfuata Kristo na Kristo peke yake kama kiongozi wao, na wamekubali kuwa watumishi wa Kristo, na wameamua kuwa barua, watu watakaodhihirisha Kristo katika maisha yao yote. Maandiko yanasemaje msomaji?
Basi aliye mjumbe si mjumbe wa
Aha, 2:20, 2:20. Wagalatia 2:20. Inasemaje?
2:20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Aha. Kwa hiyo Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, kwa sababu ubatizo ni kusema kufa na kufufuka pamoja na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Sasa Paulo anasema nimefufuliwa, nimesulubishwa pamoja na Kristo. Maana yake amekubali kufa pamoja na Kristo. Endelea kusoma tusikie.
lakini ni hai,
Lakini anasema ni hai. Endelea kusoma.
wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa hivyo ubatizo ni kudhihirisha kwamba umekubali kufa kwa mambo ya dhambi, lakini huko hai kwa mambo ya uzima, kwa mambo ya kufunua tabia ambayo ni tabia ya Yesu Kristo. Happy Sabbath. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya ubatizo, kufunua ya kwamba umekubali kufa kwa mambo ya dhambi na umeamua kufunua tabia ya Yesu Kristo, uko hai ndani ya Yesu Kristo.
Happy
Ndio maana Timotheo wa kwanza msomaji 5 mstari wake ni wa 6, maandiko yanasema kuna watu ambao wamekufa lakini wako hai. Hebu nisomee hiyo tusikie kama ni hiyo. Timotheo wa kwanza 5 mstari wake ni wa 6 inasema,
Bali
hebu soma tusikie kama ni hiyo.
yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa,
Maandiko yanasema yeye asiyejizuia nafsi yake, sikiliza, yeye asiyejizuia nafsi yake, yeye asiyeachana na anasa za kidunia, yeye asiyejizuia asilale wakati ambapo mafundisho yanatolewa, Yeye asiyejizuia, yeye asiyejizuia nafsi yake. Endelea kusoma tusikie.
Amekufa ingawa yu hai.
Amekufa ingawa yu hai. Kwa hivyo wapendwa, kama hatuwezi kujizuia tusifanye dhambi. Watu ambao hawawezi kujizuia wasifanye dhambi. Watu ambao hawawezi kujizuia wasifanye uovu wowote, maana maandiko nasema wale ambao watakaoingia katika maskani ya Mungu ni watu ambao wanajizuia wasifanye uovu wowote. Maandiko nasema wamekufa ingawa wako hai, ingawa wako hai. Yaani Mungu anapoangalia ni maiti, lakini tunaambia kwamba ubatizo ni kusema umekufa kwa mambo ya dhambi, umeachana dhambi na umekubali kufufuka pamoja na Kristo, umekubali kufunua tabia halisi ya Yesu Kristo. Sasa kwa nini tunasema ya kwamba watu ambao ama kwa nini maandiko yasema ya kwamba uokovu ama ubatizo ndio unaokoa watu katika kipindi hiki? Ni kumaanisha wale ambao hawawezi kubatizwa ama wale ambao watakataa kubatizwa na ubatizo wa kweli, ubatizo wa maji mengi kama Mungu alivyohimiza katika neno lake, maandiko nasema hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yohana 3, msomaji, nipe mstari wake ni wa 3. Na shetani alipogundua hilo ya kwamba watu wasiobatizwa na ubatizo wa maji mengi, ubatizo ambao Biblia yenyewe imehimiza, ubatizo ambao unafunua kufa na kufufuka pamoja na Kristo, akaleta ubatizo wa ngilasi, akaleta ubatizo wa maji ya karai, akaleta ubatizo wa kunyunyizia maji, na akaleta ubatizo wa kwenda chini ya bendera kama Salvation Army, ubatizo ambao hauko ndani ya Biblia. Maandiko yanasemaje, msomaji?
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia,
Yesu akajibu nini? Yesu akajibu akasema, amini amini nakwambia.
mtu asipozaliwa mara ya pili.
Anzia mstari wa kwanza ndio itatuwekea vizuri ndio tuweze kuelewa ni kisa gani ambacho kilikuwa kinazungumziwa pale. Inasema
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
safi. Aha.
Huyo alimjia usiku akamwambia,
Huyo alikujia Yesu siku akamwambia, Rabi,
Rabi, tunajua ya kuwa u mwalimu
akamwambia twajua kwamba wewe hu mwalimu, soma, na umetoka kwa Mungu.
umetoka kwa Mungu,
Alafu
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
safi kama, alafu Yesu akajibu nini?
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia,
Akamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kuna kuzaliwa mara ya kwanza kwa kimwili na kuna kuzaliwa mara ya pili ndani ya Yesu Kristo. La kusoma tusikie msomaji.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia sasa anauliza anawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Ukiwa na ndevu unawezaje kuzaliwa? Endelea kusoma tusikie msomaji.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Endelea.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Nini? Yesu akamwambia, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Oh, kwa hivyo usipozaliwa kwa maji mengi, ubatizo ambao Mungu amehimiza katika neno lake, na kwa Roho, hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo usipobatizwa na ubatizo ambao Mungu amehimiza katika neno lake, hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu, hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana tumeweza kuangalia kwamba ili mtu abatizwe, kitu cha kwanza lazima aweze kuamini ndio aweze kubatizwa. Lazima aweze kuamini ndio aweze kubatizwa. Matendo ya Mitume, msomaji, nipe 8 mstari wake ni wa 32. Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 32. Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 32. Nasemaje?
Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo.
Aha. Hebu anzia mstari wake ni wangapi pale? Wa 26. Anzia 26 ndio nzuri.
Malaika wa Bwana akasema na Filipo
Malaika wa Bwana akasema na Filipo nini?
akamwambia, ondoka ukaenda upande wa kusini,
Ondoka ukaende upande wa kusini, alafu
hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu
hata njia ile itelemkayo mpaka wapi?
kutoka kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Yerusalemu. Endelea kusoma. Kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Alafu naye akaondoka nini?
Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Aha. Safi. Aha. Aha. Aha.
Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Akawa akirejea. Kwa hivyo huyo alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Alafu tusikie msomaji.
Roho akamwambia Filipo,
Roho akamwambia Filipo,
sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
akamwambia mkaribie. Alafu
Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya.
sawa. Aha.
Akanena, je, yamekuelewa haya unayosoma?
Nini? Akamuuliza, je, unaelewa yote ambayo unasoma? Alafu nini?
Akasema, nitawezaje kuelewa
Akauliza, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
mtu asiponiongoza?
Soma.
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Safi.
Na fungu la maandiko walilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake.
Nini? Aha. Safi. Aha. Aha. Alafu
Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa.
aha.
Na ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Endelea. Kwa hivyo alikuwa anamzungumzia Yesu Kristo, alikuwa anasoma maneno ambayo yalikuwa anazungumzia Yesu Kristo. Mstari wake anzia wa 30 na ngapi?
7.
37. 37 ama anzia 35 ndio nzuri. Filipo akafunua kinywa chake, alafu
Filipo akafunua kinywa chake,
baada ya kusoma andiko hilo Filipo akafunua kinywa chake, naye
naye akianza kwa andiko lilo hilo
akianza kwa andiko lilo hilo
akamhubiri habari njema ya Yesu.
akamhubiri kwanza habari njema ya Yesu Kristo. Endelea kusoma mstari wa 37 inasema, aha, ama anzia 36 hapo hapo inasema,
37. Filipo akasema, wakawa wakiendelea njiani,
wakawa wakiendelea njiani baada ya Paulo ama baada ya Filipo kufunua kinywa chake kupitia andiko hilo hilo akamhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema wakawa wakiendelea njiani, alafu
wakafika mahali penye maji.
safi, yule towashi akasema, ehe, ehe.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Kwa hivyo akasema maji ndiyo haya, ni nini ambacho kinazuia nisibatizwe? Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kabla hujabatizwa lazima uweze kumwamini Yesu Kristo, lazima uweze kuamini ujumbe ambao unahusiana na Yesu Kristo, na vile vile lazima uweze kukiri ya kwamba umekubali maneno hayo na umekubali kudhihirisha ya kwamba ama umekubali kufa na kufuka pamoja na Kristo kama huyu Mwethiopia alivyofanya. Na kusoma tusikie msomaji.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Nini? Akamwambia ukiamini kwa moyo wako wote.
inawezekana.
Hapana, unafaa kukaa darasa.
Inawezekana.
Ukiamini kwa moyo wako wote inafanyaje?
Inawezekana.
Inawezekana. Lakini leo watu wanaamini, wengine wanataka kubatizwa, lakini unaambiwa hakuna kubatizwa, unafaa kukaa darasa mpaka wakati ambapo kanisa itafanyaje? Itaamua. Yaani wewe ndio unajua kile ambacho umeamini, na umeamini maneno yote ambayo yako ndani ya Biblia, na umeamini imani ambayo iko ndani ya Biblia ambayo ni imani ya kweli, lakini unaambiwa ngoja kanisa ndio utaamua siku ambayo utabatizwa. Lakini Paulo akamwambia ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Malizia andiko msomaji.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nini? Oh, kwa hivyo ili ubatizwe lazima uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo ubatizo pia ni njia moja ya kudhihirisha kwamba umekubali. Na umekubali kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maana huo ndio msingi wa kanisa la Mungu na ndio msingi wa watu wote ambao wanasubiri marejeo ya Yesu mara ya pili. Lazima wakaweze kuwa na imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini wote ambao wanabatizwa waweze kuwa na imani ya kwamba Yesu ni mwana halisi wa Mungu? Yohana 3 msomaji, nipe mstari wake ni wa 36. Yohana 3 mstari wake ni wa 36.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Maandiko anasema ni kwa sababu wote ambao wanamwamini mwana wako na uzima wa milele.
asiyemwamini mwana hataona uzima.
Asiyemwamini mwana hawezi kuona uzima. Kwa hivyo ili tupate uzima lazima tuweze kumwamini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Ninapomaliza, ukiwa ulikuwa umebatizwa tena, aidha ulikuwa umebatizwa nominal, ulikuwa umebatizwa aidha makanisa ya Sunday, maana pia kuna makanisa ya Sunday Japokuwa wamekataa amri za Mungu, wengine wanabatiza na ubatizo wa maji mengi. Unaweza kubatizwa tena? Matendo ya Mitume 19 mstari wake ni wa kwanza. Kuna maneno mengine ambayo hauku unaelewa, hivyo ulibatizwa kule nominal, lakini hauku unajua aidha hiyo system imetekwa, hauku unafahamu Mungu wa utatu hayuko ndani ya Biblia, hauku unajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Aidha ulikuwa umefundishwa Yesu ni Mungu mwana, ama Yesu bado ndiye Mungu Baba, bado Yesu ndiye Mungu Roho, yaani huwa anajibadilisha kama venye maji huwa yanajibadilisha. Mara maji yanaweza kuwa njiwe kwa sababu ya baridi, ikichemuka inakuwa maji inatembea. Sasa maandiko yanasemaje? Matendo ya Mitume 19, msomaji, mstari wake ni wa kwanza. Inasema
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
safi, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Nao wanafunzi tujue ya kwamba ni watu waliokuwepo katika kipindi cha Yohana, ni watu waliokuwepo katika kipindi cha Yohana aliyekuwa anafundisha watu ya kwamba wanahitajika waweze kutubu dhambi zao na kufanya matengenezo kwa sababu ya yule ambaye anakuja nyuma yake. Na wanafunzi vile vile walihitajika waweze kuelewa huyo ni Yesu Kristo wa Nazareti, ndiye Yohana alikuwa anamzungumzia. Endelea kusoma tusikie msomaji.
Akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Nini? Je? Kwa hivyo akauliza, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Mlipoamini mafundisho ya Yohana, mlipokea Roho Mtakatifu? Soma.
Wakamjibu, La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Nini? Ehe. Oh, wakasema ya kwamba hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Endelea kusoma tusikie msomaji.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Nini? Wakauliza sasa, yaani wakamuuliza, yeye akauliza, je, mlibatizwa sasa kwa ubatizo gani kama mkupokea Roho Mtakatifu? Soma.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Nini? Kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Nini? Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu waamini yeye atakaye kuja nyuma yake,
Oh, kwa hivyo kuna mwingine ambaye walifaa kumwamini. Maandiko yanasema ukiamini unafaa kubatizwa. Kwa hivyo akawaambia ya kwamba Yohana alifundisha ya kwamba mumwamini yule ambaye anakuja nyuma yake. Endelea kusoma tusikie msomaji.
yaani Yesu.
Yaani Yesu Kristo. Alafu waliposikia hayo,
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hivyo walikuwa wamebatizwa tena, lakini hawakuwa wanamjua Yesu Kristo. Na ndio maana baada ya Paulo kuwafundisha kuhusiana na Yesu Kristo ambaye Yohana alikuwa anamzungumzia kwamba ndiye anayekuja baada yake, walipoamini wakabatizwa. Walipoamini wakabatizwa. Andiko ninapomaliza kitabu ambacho cha Roho Nabii SPM
Spanish and Magani Collection.
yes 3.8 3.8 SPM 3.8 nasema SPM 3.8 SPM 3.8, alafu nienda kwa Petro wa kwanza 2 mstari wa 4.
I saw those who have been baptized as a door into the churches
Oh, kwa hivyo Dada White anasema alionyeshwa watu ambao walikuwa wamebatizwa ili kuingia katika milango ya nini? Ya kanisa. Kwa hivyo kuna watu ambao walibatizwa ili kuingia ili kukubaliwa kuingia na milango ya kanisa, wawe washiriki wa kanisa. Sikiliza. Anasema alionyeshwa kuna watu ambao walibatizwa ili kuingia katika milango ya kanisa, ili wawe washiriki aidha wa hilo kanisa. Endelea kusoma tusikie.
will have to be baptized again as a door into the faith.
Oh, wanahitajika kubatizwa tena ili waweze kuingia katika imani.
Imani.
Kwa hivyo ubatizo si kubatizwa ili uingie kwa hili kanisa mjengo, kwa milango ya kanisa. Unabatizwa ili kuingia kwa imani. Na ndio maana leo aidha tunaweza kuwa sisi ni Waadventista wa Sabato na tulikuwa kule nominal, lakini tulibatizwa hatukujua imani yetu ni imani gani. Hatukujua kile ambacho tunafaa kuamini. Hatukujua Mungu wetu ni yupi. Maana maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini baadaye tukaletewa aidha Mungu utatu. Hatukujua Mungu wetu ni yupi. Hatukujua kanisa la Mungu alifai kuwa na mapathfinder, marching na salute. Yaani nakuwa ni kama siku ya Jamhuri, siku ya Sabato. Hatukujua hilo. Kwa hivyo Dada White anasema alionyeshwa watu ambao walibatizwa ili kwamba waweze kuingia katika milango ya kanisa, wanahitajika waweze kubatizwa tena kuingia katika imani. Kwani kanisa ni nini? Shikilia hapo nisomee hiyo, tunamaliza na hayo maandiko mawili. Nasemaje Petro wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4. Nasemaje msomaji?
Mwendee yeye
Maandiko nasema lazima watu wa Mungu ambao wanabatizwa kuingia katika imani waweze kumwendea yeye, jiwe lililo hai, jiwe lililokataliwa na wanadamu.
jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu,
Kwa hivyo Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu, kama Ibrania 12 mstari wa kwanza inavyosema, tunaambiwa kwamba lazima tuweze kumwendea huyo ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu, jiwe lililokataliwa na waasi. Endelea kusoma tusikie msomaji.
bali kwa Mungu ni teule
Bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
lenye heshima.
Endelea kusoma andiko msomaji.
5 inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ehe. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa muwe nyumba ya roho,
mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu.
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho.
Hatungesimamia hapo. Kwa hivyo watu wa Mungu nao ambao wamemwamini Yesu Kristo na wako katika imani ya Yesu Kristo, maandiko yanasema wao ndio mawe yanayojenga nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kanisa sio mawe ya simiti ya muhindi, sio mawe na simiti ya muhindi, bali kanisa ni watu. Nao watu ni watu ambao wako na imani ya Yesu Kristo. Ndio maana dada White alionyesha kwamba kuna wale sasa kati yao watu ambao Mungu anawaita ili kwamba waweze kuwa kanisa lake, waweze kuwa mawe yaliyo hai, waweze kuwa barua, waweze kufunua tabia ya Kristo duniani. Anasema ya kwamba walionekana wakiwa wamebatizwa tena kwa milango ya kuingia kanisa, lakini wanahitajika waweze kubatizwa katika imani. Malizia andiko msomaji. Those
Those who have not been baptized since 1844 will have to be before Jesus comes.
will baptize Oh, kwa hivyo pia watu wa Mungu kutoka 1844 ambao hawajabatizwa wanahitajika tena waweze kubatizwa. Watu wa Mungu wanahitajika waweze kubatizwa kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Kabla Yesu hajarudi mara ya pili, Jeff. Kabla Yesu hajarudi mara ya pili tunahitajika tuweze kubatizwa. Maana ubatizo ndio unaotuokoa sisi katika siku hizi. Malizia quotation nasema
And some I saw will not make progress till the duty was performed.
till Aha. Kwa hivyo wapendwa, tunahitajika tuweze kufunua tabia ya Yesu Kristo na tunahitajika tuweze kubatizwa katika imani. Imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja na Mungu wangapi? Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Kama ni ombi lako, unaambia Kristo kama ulibatizwa, lakini hivyo unaweza jisikia kwamba au unajihisi ya kwamba ninaweza kubatizwa tena kwa sababu ya kurenew my covenant, maana kitabu cha Evangelism kinasema hivyo. Pia Matendo ya Mitume 19 inasema unaweza kubatizwa tena kwa sababu aidha kuna jambo ambalo huko umeelewa, lakini umeelewa kuna jambo ambalo huko umeamini, lakini umeamini unataka kufunua mbele za Mungu na mbele pia za watu ya kwamba umekubali kumfuata Kristo, umekubali maisha yako kuyakabidhi kwa Kristo, na iwe sio wewe tena, bali ni Kristo ambaye yuko ndani yako. Ningeomba mniruhusu nisome andiko moja, ijapokuwa aliko katika mpango vile ambavyo tulikuwa tumesema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 17 inasema tunahitajika tuweze kuwa viumbe vipya. Kama ni ombi lako, andiko hili linaposomwa, unaomba Kristo aweze kukusaidia. Ukiwa umebatizwa, ukiwa hujabatizwa, unaomba Kristo aweze kukusaidia ukaweze kuwa kiumbe kipya ndani yake, ukaweze kufunua tabia halisi ambayo ni tabia ya Yesu Kristo. Maana pia tunapokwenda pale majini, wale ambao watabatizwa, si ya kwamba unabatizwa ili tabia zako zibadilike hapo kwa maji, bali unahitajika kuwa tayari umebadilisha mienendo yako. Unahitajika kuwa umefia dhambi hata kabla tujafika katika tokeo la kudhihirisha mbele za watu na mbele pia za malaika ya kwamba umekubali Kristo katika maisha yako. Unahitajika kwanza uweze kuachana na zako za kidunia, uweze kuwa mtu ambaye umefanya uisho na matengenezo na umekubali Yesu katika maisha yako aweze kuongoza. Kama ni ombi lako, ningeomba tuweze kusimama ili kwamba baada ya kusimama tutaimba wimbo mmoja kisha tuweze kuomba. Soma andiko tunaposimama.
Wakorintho wa kwanza.
5:17.
Wakorintho wa kwanza inaishia 13.
Wa pili 5:17. Wa pili 5:17 inasema,
Wa pili 5:17.
Paza sauti, inasema,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama Yamekuwa mapya, yamekuwa mapya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kwa hivyo kama ni ombi lako, unaomba Kristo aweze kusaidia kuachana maisha ya kale, kuachana na anasa za kidunia, kuachana na tabia ambazo hasimfurahishi Mungu, kuachana na imani ambazo ni potovu na kuwa katika imani ambayo ni ya Biblia, kuandaliwa kwa sababu ya ufalme wa Mungu unaokuja hivi karibuni. Na unaomba vile vile uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wataweza kuokolewa wakati Yesu anaporudi mara ya pili, kwa njia ya kukubali pia ubatizo unaotuokoa sisi katika siku hizi ambazo ni siku za mwisho. Ningeomba tuweze kupiga magoti alafu tuweze kuomba ndio tuweze kumaliza. Tunaomba. Tunaomba. Mtakatifu uishiye juu mbinguni, Baba wa milele, tunasema ni asante kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi, umetulinda na umeweza kutuongoza na Roho yako Takatifu. Asante Yesu mwana wa Mungu, kama ulivyosema ya kuwa utakuwa pamoja nasi siku zote hata mwisho wa dahari. Na ukasema, ukaagiza wanafunzi wako waweze kuenenda ulimwenguni mote wakihubiri Injili kwa kila kiumbe watakaoamini na kubatizwa, ukasema ndio watakaookoka ama ndio watakaookolewa. Na tena ukasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu waweze kufundishwa mafundisho yote ambayo umeweza kuweka katika neno lako. Tazama leo katika kanisa hili kuna watu ambao wanaomba Kristo kuwa wanafunzi wako kwa njia ya ubatizo na kufunua tabia yako, kwa maana umetuonyesha kwamba umetuweka sisi sote kuwa barua. Wale ambao wamebatizwa tayari, kaweze kuwapa uwezo, kaendelee kuwa pamoja na wao wanapoendelea na safari yao ya imani. Na pia wale ambao hawajabatizwa, Kristo kaweze kuwazungumzia, kaweze kuwa pamoja na wao siku ya leo, kaweze kunong'oneza katika mioyo yao, ili kwamba wakaweze kukubali katika maisha yao, waweze kuenenda katika upya wa uzima, waweze kufunua tabia yako, na pia waweze kukiri kwa njia ya ubatizo ya kwamba Kristo wamekubali kufia dhambi na wameamua kuanza maisha mengine mapya ndani yako Yesu Kristo. Sisi sote tu wadhaifu, kivyetu hatuwezi, bali kupitia wewe unayetutia nguvu Kristo tunaweza yote. Watoto wadogo ambao hawaelewi vile vile kile ambacho kinaendelea, kaweze kuwa pamoja na wao, katusaidie pia Mfalme, ili kwamba tuweze kuwa kama vitoto, tuweze kuongoka, tuweze kubadilisha mienendo yetu, tuweze kuishi maisha mapya ndani yako Kristo. Tunajua pia baada ya ubatizo kuna dhiki nyingi, kuna majaribu mengi, lakini kupitia wewe tutia nguvu Kristo utashinda yote kama wewe ulivyoshinda. Katuongoze, kaweze kuwa pamoja nasi katika jina lako Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani. Amen. Mhusika karibu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Unasemaje kwa neno? Ni saa ngapi?
Saa 7 na 45.
7:45. Sawa sawa.
So.